Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ameamua kuacha kugombea ubunge jimbo la Kibamba ili akakisimamie chama kwenda kushinda serikali. Sio jambo dogo. Angegombea Kibamba, CCM wanajua hana mpinzani, lakini akasema anataka kukisimamia chama chetu wakati huu kijiandae vyema kwenda kuchukua serikali. Mheshimiwa Katibu Mkuu John John Mnyika, tafadhali karibu sasa useme na Wanambagala na wananchi wa Tanzania. Karibu sana.
People! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa urais, kama ambavyo ndugu Mrema amesema, mimi kwa kweli jukumu langu mwaka huu ni kupokea maelekezo kutoka kwa uongozi wa chama na mgombea urais kwenye kazi ya kuhakikisha CCM inaondoka madarakani kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2020. Lakini ndugu yangu Lissu, umeyaona matumaini ya wananchi hapa Mbagala. Nilipokuwa natazama mwamko wa umma, nilikuwa nakumbuka tulipokuwa pamoja kwenye mazungumzo yaliyokuwa yanahusiana na mchakato wa katiba mpya. Nikuombe sana, kati ya mambo ambayo najua una uwezo nayo ni kuwaletea Watanzania katiba mpya ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna neno moja tu ambalo unaweza ukamweleza Lissu au ukamwelezea Lissu au ukamkumbuka Lissu, ni neno moja tu: haki. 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 Hapa haki tu. Kwa Lissu ni haki tu. Taifa la haki, haki huinua taifa. Mimi imani yangu haki ya Watanzania itapatikana Tundu Lissu akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ili Lissu aifanye kazi hiyo ipasavyo, atahitaji kuunda serikali, atahitaji kuwa na baraza la mawaziri, atahitaji kuwa na waziri mkuu, atahitaji halmashauri nyingi ziongozwe na mamea na madiwani kutoka Chadema. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, Magufuli baada ya kuona dalili za kuondoka Ikulu ziko wazi, yeye na vibaraka wake wanaosimamia chaguzi kwenye halmashauri, kwenye kata mbalimbali, wanataka Lissu awe rais, alafu awe na wabunge wachache, ashindwe kuunda serikali, eti serikali iongozwe na mawaziri walio wengi kutoka Chama cha Mapinduzi, kwa kuwaengua kinyemela wagombea wa ubunge katika majimbo mbalimbali kwa tiketi ya Chadema maeneo mbalimbali ya nchi. Sasa jambo hili haliwezi kuvumilika. Jambo hili halipaswi kukubalika. Katika mazingira haya, ratiba ya leo ya mkutano huu ilikuwa pamoja na mambo mengine, tuzindue ilani ya uchaguzi ya Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, naomba ajenda hii tuiweke pembeni siku ya leo, na naomba nikukaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti katika hali hii ambayo Wanaengua engua wagombea wetu maeneo mbalimbali ya nchi. Katika hali ya namna hii, ni vizuri kwanza tudai haki, haki ya wagombea wetu kupata haki ya kugombea na kushinda kwenye chaguzi mbalimbali. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa heshima na taazima nikukaribishe wewe na baadaye wewe umkaribishe mgombea urais na mgombea makamu wa rais, lakini kwa pamoja na mambo mengine tunasubiri maelekezo kutoka kwenu, nini tufanye kuipata haki, haki ya wagombea wetu wa udiwani, haki ya wagombea wetu wa ubunge, ili tusishinde urais peke yake, tushinde na ubunge maeneo mengi, tuunde serikali, tukalete uhuru, haki na maendeleo ya watu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana kuzungumza na wananchi wa Mbagala. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamanda wa Anga. Mwenyekiti Freeman Mbowe, karibu uzungumze na taifa.
Waheshimiwa viongozi, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi, ndugu waandishi wa habari, asalamu alaykum. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu leo anatupa nafasi ya kuzungumza baada ya kifungo cha miaka 5. Watanzania wa Mbagala, mtakumbuka kwamba kwa miaka 5 baada ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, serikali ya rais wa awamu ya 5 Bwana Magufuli ilizuia vyama vya siasa kufanya wajibu wake wa kikatiba wa kujijenga na kueneza sera zake. Matokeo yake, taifa la Tanzania lenye watu zaidi ya milioni 55, kwa miaka 5 sauti za wananchi zimezimwa. Uhuru wa wananchi umepokwa. Tumepita miaka 5 ya mateso, miaka 5 ya mauaji ya wapiganaji wenzetu, miaka 5 ya vifungo mbalimbali, miaka 5 ya risasi, miaka 5 ya jela na kila aina ya mateso kwa wapiganaji wenzetu ambao wanaamini katika uhuru na demokrasia ya kweli katika taifa letu. Tumeona namna unajisi wa demokrasia umefanyika kwa viwango vya kutisha. Tuliamini kwa muda wenzetu walioko kwenye madaraka, pengine Mungu atawajalia busara na hekima ya kutambua kwamba Tanzania haina hatimiliki ya chama chochote na kila Mtanzania ana haki ya kusema, anastahili kupata uhuru na heshima ya kuamini anachokiamini. Tumeona uhuru wa watu ukiporomoka, vyombo vya habari vimetishwa, vimefungiwa. Yamekuwa ni mambo ya kawaida kwa viongozi wa serikali kuamka na kusema tunafungia gazeti, tunafungia redio, tunafungia television. Wanawanyima wa Tanzania uhuru wa kujua kinaendelea nini katika nchi yao. Jambo hili na utumwa huu, ndugu zangu wananchi wa Mbagala, wananchi wa Dar es Salaam, tukiendelea kulikubali, na narudia, tukiendelea kukubali uhuni huu, tukiendelea kukubali kuwa waoga, tukikubali kuendelea wachache walioko madarakani kutumia mamlaka yao kunyima haki ya wengi, taifa hili halitakuwa na salama yetu kesho. Taifa hili halitakuwa na uhuru ambao wazazi wetu walipigania mwaka 61. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nalazimika kulizungumza jambo hili kwa Kwa sababu linawakwaza wengi, linapoka haki za wengi, linaondoa uhuru wa wengi. Kwa hiyo leo nimezungumza na mgombea wetu wa urais, nimefanya mawasiliano na vyama vingine vikuu vile vile vya upinzani. Tunafikiri kuna mambo ya msingi ya kuyazungumza kabla ya kuzungumza uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Tutafanya makosa makubwa ya kimsingi kama tutaanza kuzungumza masuala ya ilani ya uchaguzi wakati watu wa kupigiwa kura wameshaenguliwa. Tumeona serikali za mitaa, uchaguzi mwaka jana Disemba wa uchaguzi wa serikali za mitaa, waliangua wagombea wa vyama vyote vya upinzani, wakabaki wagombea wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Uhuni ule ule unaelekea kurejeshwa tena mwaka huu. Haki ya Mungu nawaambia, haki ya Mungu nasema, bora watuue bora watufunge, sawa sawa. Wangapi wanakubali tuendelee kukubali uhuni wa kuanguliwa wapinzani? Wanyoshe kidole juu. Wangapi wanasema ni lazima tutoke na kauli na matendo makali ya kurejesha heshima ya Tanzania? Tunyoshe vidole juu. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, taarifa za ziara atazitoa mgombea urais mwenyewe. Itoshe kusema katika hatua hii sisi kama chama, pamoja na maumivu makubwa tuliyopitia kwa miaka 5, tuliandaa wagombea ubunge katika majimbo yote ya Tanzania bara na visiwani. Tuliandaa madiwani katika kata 3958 zinazounda Tanganyika, hali kadhalika upande wa visiwani. Lakini kinachoendelea kwa namna ambavyo watumishi wa serikali maeneo mengine wakishirikiana na jeshi la polisi wanaondoa wagombea wa vyama vya upinzani hususan Chadema na kuacha Chama cha Mapinduzi kipite bila kupigwa. Hii sio demokrasia, huu si uchaguzi, ni uhuni, na sisi hatuwezi kukubali kushiriki uhuni, lakini hatutajitoa hadi kieleweke. Sawa sawa jamani? Kama serikali inapenda amani ya nchi hii, tunamwambia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, amani ya nchi hii iko kwenye mikono yake. Tunamwambia Rais Magufuli, haya yanayofanyika kwenye serikali yake anayajua na ameyabariki. Kama CCM inajiamini, iruhusu wagombea wetu wote warejeshwe kwenye nafasi zao, tukutane kwenye sanduku la kupiga kura. CCM leo wanajua hawachaguliki tena, hawana ushawishi tena. Wanatambua kwamba tukiruhusu uchaguzi ufanyike, Watanzania wameichoka CCM, Watanzania wamemchoka Magufuli, tunalazimishiwa uongozi ambao hauna mapenzi na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Tunasema ndugu zangu, hatuwezi kukubali hali hiyo ikaendelea. Leo asubuhi nimekuwa na mazungumzo na viongozi wa chama cha ACT kule Zanzibar ambako tunajua chama kinachoongoza upinzani kule ni chama cha ACT chini ya kiongozi wao kule mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Zanzibar, katika majimbo 50 ya ugombeaji ubunge Zanzibar, hadi tunapozungumza mahali hapa, wameshaangua wagombea ubunge Zaidi ya 40. Hapo kuna chaguzi, kuna uhuni. Kuna uchaguzi, kuna uhuni. Kama Zanzibar yenye wagombea 50, mpaka dakika hii mmeshaangua wagombea 42, wamebaki wagombea 8. Na sisi tuseme eti kwa sababu wameenguliwa ni wa chama kingine, sisi tunaendelea, tuna shida. Tunasema safari hii kwenye uchaguzi huu hatujitoi. Kama ni noma na itakuwa noma, tupatane. Kama ni jela tutalala jela. People. Sasa ndugu zangu wa Dar es Salaam, naomba niwaambie jambo moja. Namshukuru Maalim Seif ametoa kauli nzito Zanzibar leo. Maalim Seif ametoa kauli nzito Zanzibar leo. Na hapo Mbagala leo tumesema tubadilishe ratiba yetu ya uchaguzi, tutoe na sisi tamko ambalo nitamwachia makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni mgombea wetu wa urais wetu Mheshimiwa Lissu atatoa kauli kuhusu chama, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchafu unaoendelea, na yeye ni mwanasheria. Sawa sawa. Kwa hiyo naomba katika hatua ya sasa niwalete kwenu Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Salum Mwalimu ambaye ni mgombea mwenza. Naomba msogee mbele waheshimiwa viongozi. Sasa baada ya kuanza kuzungumza, TBC walikuwa wanarusha matangazo haya, wameshafunga matangazo kwa sababu wanafikiri wao ni television ya CCM. Mnasemaje wananchi? Waondoke. TBC tunawapa dakika 15 waondoke viwanja hivi. Tumechoka kuonewa na tumechoka kufanya wapumbavu. TBC na dakika 15 kuondoa vyombo vyenu uwanja huu. People! Sasa ndugu, tulia, tulia Mbagala, tulia Dar es Salaam. Hawa wataondoka.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.